Vyouma hivi, kumbe watu hivi ndivyo wanavyokufa. Kisha akakufa shahada. Yote alokufa kwa shahada. Mtume anasema yule atakayekufa maneno yake ya mwisho akawa ni la ilaha illallah Muhammad rasulullah, dakhala aljanna, sio ataingia, kashaingia wapi?
Peponi.
Eh? Sasa tunamuomba Mwenyezi Mungu amjalie awe katika waja wa peponi.
Amin.
Na amuondoshee yale ya binadamu yapo, lakini Mungu asiyatazame. Hata ni ibada kubwa ya kuvumilia, kuweza kuvumilia maumivu makali. Ananiambia siku ile nimekwenda mimi saa muda asubuhi asubuhi bana, ananiambia laiti haya maumivu yangeniachia kidogo na kupata muda wa kukaa. Yaani kiasi kimebakia masaa 3 ama 2 kufa. Na watu wote hawakujua kama Abdul Mujibu alikuwa katika hali ngumu ya kufa. Mimi peke yangu ndo nilijua kwamba huyu jamaa hali yake anafanya. Nikawaita watu nikaambia tusome. Kwa hivyo bwana, hawa ni watu wetu na Mungu akatukutanisha nao katika pepo.
Amin, amin.
Basi Mwenyezi Mungu atujalie inshallah.
Amin.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Leo tunaonekana sisi ni watu kama viongozi wa dini, lakini kutokana na wametuzaa hawa. Nakumbuka mara ya mwisho mimi aliniambia maneno ambayo kabla ya kufa aliniambia, ninakuombea sehemu yoyote ambayo atatajwa Mwenyezi Mungu na mtume wake wewe usikosekane. Na dua ile Mwenyezi Mungu ameitikia, lakini mwisho kabisa maneno aliniambia, utaishi katika haya maisha yako ya duniani, hutopata tabu ya maisha. Sijui nilimpendeza nini wala nilimfanyia nini, lakini aliniambia maneno haya kwamba bwana, utaishi lakini hutapata nini?
Tabu.
Shida, tabu hutapata. Sio tajiri lakini sitapata nini?
Tabu.
Lakini kwa fursa hii pia maneno haya alisema, akaniambia kwa kinywa chake kwamba mimi nakwambia Fatuma atapata maisha ya dhiki sana, atapata maisha ya tabu sana. Na leo ndo ninayaona. Kwa hiyo kwa kule kuja kwetu hapa basi ile sababu ya kumkunjulia moyo wake atie nia, kwa sababu dhiki anayoipata yule ni kubwa sana, kiasi cha kukimbia watoto wako. Je, kuna vitu vinavyopendeza kama watoto?
Basi
Lakini wawakimbia.
kwa baraka ya kuja hapa, Mungu amfungulie maisha yake yawe mazuri na sote pia.
Kwa baraka ya kuja hapa, Mungu amfungulie maisha yake na sote pia kwa pamoja. Mungu atufanyie wepesi.
Amin.